Na vijana katika maeneo tofauti humu nchini wamehimizwa kuwa makini ili wasije wakatumiwa vibaya na wanasiasa kuvuruga amani wakati wa uchaguzi mkuu. Wito huo umetolewa kwenye sherehe ya kufuzu kwa wanafunzi wa chuo cha St John's katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu.
Sherehe iliandaliwa katika chuo cha St John's mjini Maralal, kaunti ya Samburu, huku wanafunzi 500 wa chuo hicho wakifuzu kwa vyeti vya diploma katika taaluma tofauti. Wanafunzi ambao wamekamilisha masomo yao katika chuo hicho wamehimizwa kutumia ujuzi ambao wamepata kuanzisha biashara katika taaluma zao ili kujiepusha na maovu.
We have taught them business plan, how to start a business so that they can help themselves. I want to advise students who have just finished KCSE to start with something small as they wait for their results. They can start with maybe computer packages and also driving, so that they can keep themselves busy, so that they cannot indulge themselves in drugs, alcohol, and other harmful substances.
Sherehe hiyo iliwavutia watu wengi wakiwemo viongozi wa kisiasa wa kaunti ya Samburu. Baadhi ya viongozi wametumia fursa hiyo kukashifu kisa ambapo ndege ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ilishambuliwa kwa kupigwa mawe na vijana katika kaunti ya Uasin Gishu siku ya Ijumaa.
Hatuwezi kukubali kuwa na watu ambao hawana heshima, watu ambao wanachochea wananchi ili kupiga viongozi wetu ambao wanatafuta viti tofauti tofauti. Hii Kenya ni yetu sisi wote, na kila Mkenya ako na haki ya kwenda kuomba kura na kutafuta kura. Tuachie wananchi wetu waamue, tuachie wananchi wetu waamue. Kwa hivyo tunalaani sana jambo la kuchochea vijana, kuchochea watu hata kwenda kiwango ya kutupiga helikopta na mawe.
Na tungependa tu kuambia Wakenya, mkaribishe kila mtu, mkaribishe wageni, mkaribishe viongozi wale wanakuja kutafuta kura vizuri kwa mikono zote mbili. Mtu auze sera zake na arudi nyumbani, na nyinyi wenyewe ndio mtaamua, nyinyi wenyewe ndio mtaamua ni nani ndio mtamchagua.
Viongozi hao wamewasihi vijana kutoka maeneo tofauti hapa nchini kuwa makini ili wasije wakatumiwa vibaya na wanasiasa wanaolenga kuwadhulumu wapinzani.
Na ningependa pia kusema ya kwamba Samburu County ni county ya amani, na ningependa kuambia vijana wetu wadogo ya kwamba msitumike, msitumike kabisa. Msikubali kiongozi ama viongozi wa aina yoyote ama kutoka mahali popote watumie nyinyi vibaya ili kudhulumu viongozi wengine. Nyinyi sikizeni sera zao, msikize vizuri kwa makini, muweke ratili, muamue ni kiongozi gani mtamchagua na ni kiongozi gani mtamtoa, kiongozi gani mtaingiza, mtaleta kwa kiti.
Johnston Keti, Runinga ya Citizen.